Maria, Maria, hey, Shifra, Hey, Maria,
Ni nini?
Nini Nyaukenya?
Maria,
Nyaugenya
Nyaukenya nini mbaya?
Maria ametuacha.
Maria ametuacha, ameenda wapi?
hivi Baba Silas, huyu Nyaugenya ukimwangalia hivi, hujajua vituko zake? Ana visa kila siku. Mimi yangu kwangu si mgeni.
Maria,
Baba Silas, ni nini na Nyaugenya?
Ndio nashindwa, unaona anakuja analia.
Nyaugenya si kawaida yake.
Maria, Maria,
Nyaugenya.
Maria amefanya nini?
Maria, Maria, Maria ametuacha.
Maria ametuacha, ameenda wapi?
Maria ametuacha, ameenda wapi?
Nyaukenya, fungua mdomo yako uongee.
Amesafiri kwenda wapi?
Maria amekufa.
Hey! Lukwe lwakule khukongo. Maria amekufa.
Baba Silas, huyu Nyaugenya kulia anaweza lia, kutoa nguo anaweza toa, kudhibitisha tu chenye anasema ni ukweli. Sasa huyu yaani lazima nifuatilie kabisa. Hata
Lakini wacha nikuulize, kama anasema mimi sijajua kitu chochote, ndio nasikia Nyaukenya amesema hapo sasa. Maria amekufa, alikufa namna gani?
Maria. Maria alikidnapiwa
alikidnapiwa.
Ongea, ongea.
akapotea. Tumeletewa habari ile asubuhi Maria ameenda.
Hey.
Hey.
Baba Silas.
Lakini unaona
Walileta nguo ya Maria na viatu na damu hapo.
hey, mai. Huyu mtoto amekuwa tu mkubwa, tumemlea vizuri hapa. Amekuwa mkubwa na Silas. Na Silas amepata hii report.
Wanaomboleza, wanachangisha huko.
Ha? Kama itakuwa ni ukweli.
Hey.
Kama ghetto imefikia mahali Nyaugenya anasema wanachangisha pesa.
Nani wanachangisha?
Hey, Rufina, Salipupa, Tobi, Kobi.
Rufina
Na nani huyu kijana huyu amekuja juzi anaambia watu ameokoka. Huyu anaitwa
Bondi.
Bondi.
Mimi hapo kwanza kwa Rufina kuchangisha pesa ya
Unaona sasa hiyo vitu
Hey, Maria, wameua Maria.
mazishi.
Mtoto wenyewe hata wangemwacha ukote ukote matakataka pane.
hata wacha hivyo. Nani amepatia kina Rufina, kina Falipupa waanze kuchangisha kama ripoti haijafikia mzee wa nyumba kumi?
Hey.
Haya, kulingana na mila zetu na desturi, wanawake hawezi amka tu asubuhi moja wameanza kuchangisha kama hatujaambia wazee. Mzee wa mtaa mwenyewe akachagua yule mzee mwenye atakuwa anachangisha na wamama wawili kando yake. Nani ampia Rufina achangishe?
Hey.
Wanachangisha kwa nini hiyo?
Na besheni.
Hey, bona lukwe, bona lukwe, bona lukwe. Besheni ya kukatia mboga ndio wanachangisha pesa ya matanga ya Maria. Hiyo ni mambo walisikia wapi? Unajua hiyo ni calamity. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana inashuka katika hii kijiji, kwa sababu Maria sio mtoto mdogo wamchangishie pesa yake ya matanga kwa kikapu ni kama ni chai ya kunywa. Hii ni matanga ya mtu mzima na ni siku zake za mwisho. Unaona? Inatakana wangefanya kitu yenye wangeweka kitu kama kikapu iko baka na maua. Kikapu imeshonwa na makongwe original. Eh? Sasa wacha niwaulize hivi. Kwani we unajua huyo Maria tukishampumzisha amepumzika. Atakuwa anaamka usiku akichapa wanawake wa hii kijiji akiuliza, mlikuwa wapi wakati nilikuwa nafanyiwa madharau, pesa zangu za matanga mkichangisha kwa besheni? William alikuwa hapo.
Alikuwa
Hapo no mzakulu you know.
Hey, William na Madam Vicky.
wote.
Woi, woi.
Mimi unajua nafikirianga William ni mtu mzima. Anyway, ile kitu mimi nataka mfanye. Nataka mfike kwa hiyo boma. Mfike hapo ghetto. Muhakikishe kila kitu imesimamishwa mpaka nikuje ndio tupange vizuri maneno ya matanga ya Maria.
Baba Silas, nisikize. Sasa hey, mimi namjua dadake Vicky, anaitwa Madam Grace, anaishi tu hapa. So ni vizuri tukienda mimi na Nyaugenya tukumfikishie ripoti, tujue ni nini inaendelea. Itakuwa vizuri tukienda huko kwa matanga tukisimamisha, na tuwezi jua ni nini ilikuwa inaendelea huko. Tutakuwa tumetumia busara.
Exactly. Sasa fanyeni, unajua ningeenda na nyinyi, lakini kuna hizo mbao zimeshuka sahi kwa yard. Nataka nitoe mbao kadhaa nipatie Silas. Hata zingine labda tutatengenezea jeneza ya Maria.
Sasa Wacha mimi nifike, hata slippers nimevaa zimekatika.
Hey. Fanya hivi. Kimbieni huko na Shifra. Mimi unajua kuna mbao zilikuwa zinakuja kwa yard, naenda nichukue hata nipatie Silas mbao kadhaa. Kuna kitanda ya mwenyewe anataka. Endeni mfike huko. Mimi niko nakuja huko tuone hii mambo tunafanya namna gani. Maria hizi kufa na sisi tuendelee kukaa hivi.
Acha hata mimi nikachukue leso yangu nifunge kwa kichwa bwana, niende huko nitafute mtu atatusaidia.
Sawa nyinyi.
Wacha mimi.
Okay sasa. Ona sio si kwa malaru. Unapo kwa malaru ni sasa Maria amekufa na hata mimi sijaambiwa. Ni wacha tuone. Ni wale sasa.
Hey, huyu ndo Madam Grace.
Huyu ndio Madam Grace.
Hey Maria.
Habari zenyu?
Madam Grace, how are you?
Fine, wait a minute. How did you get, who opened for you the gate?
No.
Na nyinyi ni akina nani?
Sasa wewe ndo huyu dada ya huyu Madam Vicky, huyu bibi ya huyu mzee William.
Mr. William.
Okay.
Kuna shida gani?
Unajua Maria amekufa. Sasa nyinyi wadosi.
Tuliza, ongea polepole taratibu. Aha. Aha.
Tuko na msiba, unajua eh?
Naelewa.
Na nyinyi mnapanga. Mnapanga mazishi ya Maria. Mnataka Maria tukishamzika harudi aanze kutusumbua sisi kwa ghetto. Hakuja sisi aanze kutukimbiza kimbiza huku ghetto.
What do you mean?
Ukweli.
Tutakimbilia wapi?
Nyaugenya anasema ukweli, Madam Grace.
How can a dead person run in the night? Stop it. Don't bring comedy.
Sikiza Madam Grace.
Aha.
Wacha kuongea too much English. Nyaugenya, si tunajua English?
Tunajua.
Lakini Madam Grace nakwambia aje? Yaani kwa kimila yetu inakataza kabisa. Yaani mnapanga mazishi bila mkuambia wamama wa kijiji, watu wa ghetto wenye tumeishi na Maria. Madam Grace, msifanye vitu kinyume na maagano yenye tuliachiwa na wazee wetu wa kitambo. Usifanye hivyo. Msifanye hivyo, na mimi nakutuma kwa niaba ya familia yenu huko. Najua mko na pesa, lakini venye mnafanya si vizuri. Si vizuri kabisa.
Mila gani?
Sisi wanakijiji wana ghetto tulisema kila kitu inapangwa kuhusu Maria mazishi mtuambie, lakini nyinyi mnafanya kila kitu tu venye mnataka.
You guys are breaking my heart. Instead of coming to give me sensible solutions to how we are going to join hands, mnakuja kuniletea sarakasi.
Sikiza Madam Grace, unaongea mingi.
What do you mean?
Wacha mnagombana nini? Mnagombana nini? Mimi ujue ninashangaa. Nyinyi watu mko na pesa. Lakini mnakuja hapa kwa ghetto kutuwekea sijui ni besheni sijui inakaa aje. Mnachangisha nini kweli?
Besheni yenyewe ni imechapa hata si mpya.
What is the problem? Sasa,
Kwanza wacha kwanza Madam Grace nikuulize. Sasa nyinyi mliona tu kina Fally Ipupa, kina Kobi na Tobi, Tekno, Bondi.
Bondi.
Ndio wakuje tu hapo wahudhurie mchango wa Maria. Mkasahau mimi Shifra na Nyaugenya.
Shifra na Nyaugenya.
Alafu mukaribu sana mukaeka Rufina hapo kwa besheni ya kuchanga.
Fina. Nyaugenya, mimi nakwambia je Madam Grace, huyo Rufina mmemweka hapo.
well,
Alikuwa kwa chama ya wamama na pesa alikula pesa zote za chama. Si atakula pesa ya mazishi?
Za chama.
Let me educate you. Mtu akishafariki, you don't choose who should come and pay their last respects. Na ndipo basi hicho chombo chenye unalalamikia kuhusu, whether sijui ati ni kichafu, sijui ni kizee, kimewekwa pale so that anybody at their own convenience anaweza pitia pale akaweka msaada wake. Unaona? That is why it was done. Sasa ni kwa upande wa kijiji. Kwa upande wetu pia tuna taratibu zetu kule nyumbani. Na ndugu yake William ndio anasimamia hiyo programu yote.
Hey, na sasa mbona?
Sasa ndio sasa.
Mbona tumsimzike Maria kama mzee Moi? Uhuru alisimama kama mwanaume, akamzika mzee Moi. Walisimamia kila kitu. Wakasema watu waende tu wasindikize mzee Moi kumwaga mchanga. Mbona Lui asisimame tu kama mwanaume? Tusindikize Maria kwa vizuri. Ha? Mbona nyinyi mnatudhalilisha sisi hivi watu wa kijiji jamani? Si ati mimi sitaki kuchangia Maria. Hey, Maria.
Wewe?
Mimi wamasikiza. Mimi nauzanga mahamri.
Ni sawa.
Nakaa wiki moja bila hata kuuza.
Ni sawa.
Sasa hizi mmetuletea beseni. Tutachanga nini?
Haulazimishwi dada.
Umeniambia ngoja, wewe ulisema jina lako ni sijui Shifra.
Sasa Madam Grace.
Wewe nawe ndio nani?
Nyaugenya.
Sasa sikiza dada.
Maria.
Usitaabike. Whatever you feel in your heart is most important. Unaona? Sio lazima ati ujisukume sana. Kwa kweli kama huna chochote hakuna mtu analazimishwa. So don't feel burdened. Huh?
Na sasa kwanza hata Maria alikuwa na deni yangu jamani, ya maamri hakunilipa na ameenda.
Don't feel burdened at all. Ni sawa.
Na hii maamri walikuwa wanakula na Lui.
Ni sawa.
Na Lui mwenyewe siwezi enda kumdai kwa sababu ataona mimi. But nimeona Maria ameenda, nimekuja kudai pesa ya maamri. Mimi nakwambia tu wewe kama wa familia ya mzee William.
Sasa let me just try and help you out. Kwa mfano, for example, mkienda pale mshikane na huyo Rufia.
Hey, Rufina.
Si, nisikize taratibu.
Hey.
Unajua sasa inafikanga wakati kwa maisha hii mambo ya emotion haisaidii sana. Itabidi nyinyi mjipange pamoja na hiyo shida yenye mnaona pale, mjue in your own way vile mtaweza kudeal na huyu Rufina bila kumwambia kwa nguvu hatutaki ashike pesa yenyu. Kwa hivyo nisaidieni pia mimi. Mimi sasa niwaweke nyinyi ndio macho yangu upande huo, ndio pia picha ya Maria na vile taratibu zitaendelea za mazishi upande wenyu ziendelee vizuri kwa utaratibu, hata ingawa kuna huyo Rufina mwenye hamuhitaji. So for example, mkichagua mtu wenyu mwenye mtadunga pale kwenye kushikilia hiyo beseni, itakuwa ya maana. Manake mimi, nisikize dada, kwa sababu mimi siwezi coordinate functions upande zote mbili.
Unajua mama,
Kwa ukweli, si ndio kweli?
Yeah.
Mimi sasa nitoke kwa William, mimi ndio na oversee hiyo program yote tukisaidiana na ndugu ya William. Alafu tena nitakuja kweli huko kwa ninio. Na tunaelewa Maria kwa kweli maisha yake yote imekuwa huko. Tuna respect, lakini ni vile sasa hata mmefanya vizuri, ingawaje tumegombana vile mmeingia mara ya kwanza, mimi naona nyinyi ndio mtanisaidia kwa sababu mnaelewa hii mambo kuniliko mimi. Tumekubaliana. Sasa mnaweza kunisaidia nyinyi wenyewe tu kwa uerevu wenyu tu vile mnaelewa hiyo mambo vile inaenda huko. Tafadhalini nyinyi mnisaidie.
Ni sawa mama, tumesikia, lakini hapo kwa besheni muangalie sana.
Shida ingine?
Na hii maneno taitilia maanani. Wacha sisi tuandamane, twende tukapange mambo yetu, tupange watoto wetu, kwa sababu leo tunaenda kukesha hapo kwa Maria. Lazima tukeshe hapo kwa Maria. Na
Mko na pasta
Hey, pasta, wamama wa kijiji unaweza kosa aje pasta?
hey, tuko na pasta. Pasta.
na kwaya?
Hey! Si tunaimba.
Sisi tunaimba.
Oh my,
Sisi ni kwaya mzima.
Tunaimba.
let me tell you, I can already feel the energy.
Yes.
Yes.
Sasa, okay, that's wonderful. That is really nice.
Sasa hata sisi twende tujipange. Sababu jioni tuko na harambee hapo, tumeshatupatia go ahead. Tunaenda kuweka hapo harambee, tutatwanga harambee vibaya sana.
Tunatwanga harambee na tunaenda kufunga vitambaa za kichwa.
Alafu sasa mkishamaliza upande wenyu, kujeni jioni. Jioni ndio sasa mnipatie hiyo vile mmeweka utaratibu wa upande kwenyu,
Sawa.
Ni sawa.
ndio to work as a team.
Sawa, haina shida.
Sitaki nimalize hivyo.
Wacha tukapange huko, tuko na
Na hata kachai jamani mungekunywa.
Chai tutakunywa.
tutakuja kesho.
Haya, haya basi.